Sasa hivi hata kama unataka kupangisha nyumba ama unataka kuuza kiwanja Tanzania, alafu hicho kiwanja wewe unataka kuuza ni mume, hicho kiwanja hutakiuza bila consent ya mke wako, na ukikiuza bila consent ya mke wako, mke wako tu akaamua kuweka injunction, huyo aliyenunua atakabadilishe jina, na hiyo kesi mke wako atashinda. Kwa mwanamke yuko protected na baadhi ya sheria za ardhi. Sasa unapokuja kwenye masuala ya mirathi, kwamba unasema kwa mfano Stoa Mrema, baba yao ameoa over recent like a few months ago, alafu watoto wamemaliza mazishi juzi, nimeona mimi kwenye social media. Mrema alikuwa mwenyekiti wangu wa kwanza wa chama, mimi nimegombania ubunge nikiwa mtoto sana, na Mrema niligombania kwa chama chake kwa sababu alikuwa anafahamia sana kaka zangu. Nikaona kwamba wameng'oa matairi. Actually kung'oa matairi against ile movement is not movement against woman, ni movement inayosababishwa na tamaa, misunderstanding and family politics, na kila familia ina politics zake. Sasa ingekuwa baada ya hapo kwamba sheria inaweza ikashindwa kumpa mtu haki mahakamani ikamwabuzi mwanamke, ungesema bado kuna shida kubwa ya mwanamke kupata priority katika sheria za Tanzania. Sasa kuna masuala ya kiuni kabisa yanafanyika nchini, kwamba mwanamke anafiwa na mume wake, ndugu anakwenda pale, wanataka bwana, hapana, huyu alikuwa kaka yetu, alikuwa mjomba yetu, tunataka mali. Huo ni uhuni ambao hauwezi kupata priority before the court. Sasa huo uhuni ni culture ya jamii ya Kitanzania ambayo ina wahuni wengi, ina wahuni wengi na watu wenye busara wengi na watu wenye akili wengi, ina wahuni. Kuna family zina wahuni vile vile. Hata kama kuna masuala ambayo yanafanyika kwa sababu ya utovu wa nidhamu, yasitarajie kuitwa kwamba masuala yanafanywa kwa sababu ya mwanamke apewe heshima. Lakini kuna family, kwa mfano mimi kwa mfano I cannot write a will kwa sababu I know what I have is belongs to my wife. Actually, hata kama ni property 70% I put my name, I put her name. Sijawahi kudoubt wala kufikiria kwa it's not an issue. It has never ever been my thinking. She's my wife. She's my wife. Yani kwamba yeye nimempa mimi mwili wangu, nimempa maisha yangu, nimempa hati yangu, nimempa commitment yangu. Actually amechukua cha kwangu chote cha maana kuliko chochote. Kwa hakuna kingine kwangu kinakuwa na thamani zaidi yake. Sasa ukiwa uko enlightened kwa kiwango hicho, hizi vita sijui za mali, gari moja, gari mbili, Land Cruiser leo ya milioni 200 baada ya miaka 5 ni old school, ni milioni 60, milioni 40. Ruta, you know that depreciation ya magari. Kwa hiyo hizo family politics ama family problem ama poverty mentality ionekane kwamba ni tatizo la jamii nzima ya Tanzania. There is a problem katika culture, katika society ya Tanzania ya kwamba mali mali mali. Angalia, umesema mgogoro kwa mfano wa Regi, mgogoro wa Regi uko mahakamani, lakini umeona juzi Jaji Mugeta amekwenda on the favor of Jackie, ukisoma ile hukumu on the favor of Jackie, na ilo beto inaendelea. Maana yake ni kwamba mwanamke katika sheria za nchi za Tanzania ana priority especially anapokuwa kwenye ndoa, na mimi I can guarantee you mwanamke ambaye yuko katika ndoa Tanzania ana priority sana. Sasa kuna masuala ya dini, mila na desturi ambapo baadhi ya sheria za Tanzania zimeaccommodate. Alisema leo nafikiri Aika vizuri sana katika sheria za ndoa. Mimi sio mwanasheria, zime accommodate kwa mfano ndoa ya Kiislamu. Sasa mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo ya kiimani na beliefs yake ni imani, na mwanamke amekubali for example katika ndoa ya Kiislamu kuwa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Unapokuja mgawanyo wa mali, wanawake wote wanagaiwa, watoto wanagaiwa, huyu hawezi kucomplain Kwamba sheria na mila na desturi za nchi zinamwonea kwa sababu aliingia kwenye decision ambayo anaelewa utaratibu wake. Kwa hiyo nilikuwa nasema tu kwamba umeongelea issue ya wanawake, watoto wa kike walikuwa wanapewa mimba warudi. Halima wakati huo ni mbunge wetu na mwenyekiti wa BAWACHA. Unakumbuka alipelekwa lock up, alikamatwa akawekwa lock up Oysterbay Kinondoni. Alimpinga Magufuli hadharani, akafunguliwa kesi kinani, akafunguliwa kesi Kinondoni. Ile kesi imekuja kufutwa nafikiri, na imekuja kufutwa baada ya Halima kuwa ameingia kwenye ubunge wa viti maalum ndani ya bunge. Alipinga, chama kilitoa statement, katibu mkuu alitoa statement kwamba it's impossible kumzuia mtoto wa kike anayepata mimba kwenda shule, na tukasema, je, huyu anayempa mimba, kama wote wamekuwa watovu wa nidhamu, huyu anayempa mimba anafanya nini? Sasa kuna masuala ambayo ni utovu wa nidhamu ambao sheria haiyabariki, yasichukuliwe kama ni mkakati wa kuonea mtoto wa kike. Ruta, mimi I love my daughter big time. I love my wife, I love my mom. Mimi kama kuna kitu sitaruhusu ni mtu kumchezea mtoto wangu, lakini kama kuna kitu namwambia kila siku, kila siku mtoto wangu wa kike ni kwamba utakapokuwa kwa mume wako, elimu utakaokuwa nayo, pesa utakaokuwa nayo, understanding na connection utakuwa nayo, ukifika nyumbani kwako mpe mme wako respect, a feel touch ya kwamba wewe ni mke wake na sio bosi wake. Humbleness is not a slavery. Na ana miaka 12. Narudia hilo neno time after time, na recommend some book, naangalia vitabu vya kusoma, kwa sababu nafahamu mimi ili awe na peace katika nyumba yake hatahitaji ufundi wa mapenzi na kumuogesha mke wake mume wake kwa iliki, lakini haitahitaji kuelewa nafasi ya mume katika maisha yake, na hiyo ni humbleness, is not a slavery. Sasa ni mata kubwa alisema hata leo Mary inahitaji discussion in the future. Kwa Bwana Ruto, mimi niseme tu ni kwamba au mambo uliyosema yalikuwa solved. Mtoto wa kike leo amerudi shuleni, inaonekana kwamba Magufuli alienda, Rais Magufuli alikwenda kinyume na utaratibu na sheria za haki za binadamu. Ndio maana haki ya mwanamke ni haki ya binadamu. Mtu yoyote anayepigania fundamental rights ya human rights hawezi, manake huyu human right ni inclusive mwanamke. Na ndio maana leo nilisema my brother Ruta, nikasema hivi, kama kuna watu wanapigania haki ya chura wa Kiansi, watu wanapigania haki ya popo, sijui kobe wako katika mazingira hatarisha kutoweka, ukimsikiliza ukamkuta mtu anapigania haki ya mtoto wa kike, haki ya mwanamke kuwa na usawa katika masuala muhimu katika jamii kama elimu, afya, huyo mtu anatakiwa apewe heshima kubwa sana. Lakini ukimkuta mtu anapigania haki ya kiburi cha mwanamke ama haki ya kiburi cha mwanaume, huyo mtu tumdiscourage, kwa sababu dunia haiwezi kuwa mahali salama pa kuishi kama nyumba moja itakuwa na mapembe mawili. Na ndio maana brother nasema umeongea ukweli, ndio maana nilimuuliza mimi hapa mtani wangu hapa na Nguma kwamba sisi tuko hapa tunasikiliza, na tukisikiliza, kwa mfano kesho sisi kuna kikao labda kwenye Chadema, tuna moja ya ajenda huwa yatoke nayo kwenye mitandao ya kijamii, moja ya ajenda ya Chadema yatoka nayo kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa kuna watu kazi yao, kwa mfano mkimwona Catherine kwa mfano kwenye group lolote, huwa anachukua minutes kabisa, huwa anachukua ideas. Na diaspora wamesaidia sana kutransform sera za chama chetu na thinking ya chama chetu kuhusu mambo ya kutumia digitali, mambo ya nini, tumejifunza kwenu. Kwa hiyo nikasema hebu niambieni kuna issue gani ambayo mnafikiri ni kikwazo kwa mtoto kwa mwanamke Tanzania ambao sisi kama chama tuitako on? Utasikia hakuna. Sasa ukitaka kuchukua issue za Western kwa mfano na ukasoma feminist wa Western wanaamini nini, of course zamani ulikuwa ukitaka kujua wanaamini nini ulikuwa lazima utafute profesa wa Harvard ama Yale ama Stanford akwambie, lakini nowadays Google Scholar na Google ina explain everything, na hizi research Ruta unafahamu wewe ni research ambazo zinaaminika. Wanaamini mambo tofauti sana na jamii yetu. Ndio nasema hivi, tusi abandon our culture.
Kuhusu heshima ya binadamu, heshima ya mwanamke na mwanaume, tukafikiri ni utumwa. Kuna culture za kuziabandon kama sijui tohara ya mwanamke, sijui kitu gani, kwa sababu zile kwanza zinaondoa hata steam kwa mwanamke. Lakini kuna vitu fundamental lazima tuendelee kuviembrace. Wenzetu wamefail katika masuala ya relationship, wamefeli katika masuala mengi ya family. Leo unakuta mtu anatamani kuwa twiga, mtu anatamani kuwa tembo, yani binadamu anataka kuweka kichwa cha pundamilia. This is a failure of human being. Failure. Mtu anachukua bunduki broccoli, anachukua bunduki Las Vegas, anakuja kupiga watu risasi broccoli. This is a failure of a human being. Hatuchukua yale mambo waliofeli tukaja tukayafanyia campaign. Success tunaweza tukakopi na kupaste ni success ambayo not only inajenga mahusiano yetu katika wema, lakini vile vile inatufanya sisi vile vitu vya msingi ambavyo vitabuild culture yetu viendelee kuwepo. Kwa mfano, najaribu kuimagine hii kampeni inavyoendelea. Ruta, mimi katika harusi 10 ambazo niliombwa kusimamia Tanzania, nilikataa harusi 7. Nikasema nitakuwa mwenyekiti wa kamati ya fundraising, lakini sitasimamia harusi. Hizo harusi zote zimesha break, zimevunjika zote. Na ukienda kusikiliza, kuna harusi 2 ama 3 nimesimamia. Ulikuwa ukienda kusikiliza matatizo kwamba ugomvi ni nini, kulikuwa hakuna ugomvi serious kwamba labda kuna mambo ya infidelity na nini. Hapana, kulikuwa na ugomvi
Kaka Lema, Kaka Lema, just one question. Unaongea kuhusu bunduki. Hapa Mwanza kuna mwanamke aliuawa kwa risasi saba in her head. So let's clarify, na ndio maana nauliza tena, what are you talking about in terms of nani swala ya nani maadili and family life?
Dada mtani, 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 mtani unaniambia mtu aliuawa kwa risasi 7 na mme wake kwa masuala ya wivu.
I'm just asking for that, mtani. Ndio maana nasema
Hizo nisikilize,
Brother Lema, inabidi wewe tukupe PhD rafiki yangu, maana umeupiga mwingi kweli kweli.
let's be careful how we say this, nani Kaka Lema.
Maana hapa
nisikilize
Lema kaupiga
Tanzania
nikwambie,
mwingi sana.
kuna dada kampiga mumewe kisu cha mgongo na amekufa.
nisikilize wewe nani dada yangu mtani, mtani, nisikilize mtani. Unajua Wachaga tuliwapiga sisi wenyewe fimbo, tukawakimbizia wenyewe ni Wachaga, lakini tuliwakimbizia huko milimani tukawaita, ndio maana tukawaita Mpare.
Mimi ni Mpare na najua tuliwapigania pia, so let's not pretend.
Yes, ndio nyeni Wachaga tuliwa ni hivi. Kama unasema kuna mtu alimpiga risasi mke wake akamuua, kuna mwanaume amejinyonga Rukwa kwa mme wake, kwa mke wake kutembea nje ya ndoa. Kuna mwanaume amejinyonga Tanga kwa mme wake, kwa mke wake.
Na ndio maana nakuuliza haya maadili unaongea ni nini?
Sikiliza, Mandela, ngoja nimsaidie.
Lema kuna mwanaume alichoma moto na mwanamke wake Sinza pia.
Siza. Mandela alikaa jela miaka 27, kapigwa, kateswa, komredi wake wameuawa, akatoka jela akawasamehe watu waliompiga, waliomtesa, waliomuua, waliomponda vidole, lakini akashindwa kumsamehe Winnie kwa kosa la infidelity. Kwa hiyo unapoongelea masuala ya wivu wa mapenzi, hilo ni somo lingine kwa wakati mwingine.
This is why I'm asking, why is it always the woman? Ah, Kakalema, which is why I'm asking. 27 years, Winnie Mandela was fighting as well. Why is it always about the woman? Honestly, why are we the problem? Why do we have rooms and discussions kuhusu wanawake? You really need to ask yourself that. Yani we do everything, everything, and we still never come out right. Why? Hiyo ndio swali.
No.
Brother Rema, kuna kitu umezungumzia hapo kuhusu unavyozungumza na binti yako kuhusu rights za na vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu kizuri sana.
Mi sio binti, pengine binti yake mwenyewe.
Maanake mimi mwenyewe no, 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 mtoto wake nazungumza kuhusu mtoto.
Ah, okay, thank
Ruta, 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 mtoto wangu mimi wa kike, mtoto wangu wa kike hataonewa, hatanyanyaswa, lakini mtoto wangu wa kike she will never has an arrogance mbele ya mme wake, hicho anajua, ila hata kaa aonewe, na ninawapa best education.
Maanake mimi mwenyewe ndio, yeah, nimekuelewa.
Actually mimi nina commitment kubwa
Safi sana Lema, yani
Eh,
sana kwa
safi sana.
you.
familia yangu,
Kakalema,
ndio
kubwa sana kwa familia yangu.
Kakalema, No,
Ndo nilitaka nitaka
Dada
no,
niongeze hapo.
Nanguma, basi kuwa mstaarabu kidogo, hata kama ndio feminist, kuwa
Ndwanga, nilikuwa sijamaliza basi point yangu.
please, guys, we've given all the men space.
mstaarabu, tunajua ni feminist, kuwa mstaarabu.
Ndwanga, nilikuwa sijamalizia point yangu kidogo hapo.
Please,
Nilikuwa nataka kumwambia brother Lema.
Mimi ndo moderator sasa, naambia dada Nanguma kidogo awe mstaarabu, najua
naomba tu.
Eh,
anataka kuonyesha feminist wake, anatunisha misuli kwamba yeye ni feminist, lakini inabidi afuate utaratibu.
oh, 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 okay basi, okay basi Ndwanga.
Endelea Ruta.
Nilikuwa nataka kusema kuna point moja nimeikumbuka kuhusu matatizo tulionao. Of course hii inahusiana na swala la child labor, lakini specifically watoto wa kike, ma house girl na vitu kama hivyo. Mimi 3 years ago nilienda nyumbani, nimefika hiyo home pale kwa mama, nakuta kuna kabinti kana miaka 11 pale. Nauliza huu nani? Anaambia bwana, huu ndo anatusaidia kazi hapa. Ah, kwa nini hayuko shule? Kwa nini anafanya yuko hapa? Ilikuwa wakati wa COVID ndio imeishaisha hivi. Wakisema oh, COVID walioambiwa shule zimefungwa, she was just home, akaamua kutafuta kazi na nini vijijini huko. Sasa nikamwambia bwana, nikaongea na mtoto, do you want to go back to school? Nitakulipia hiyo shule, wewe rudi shule. Of course she's young, kakataa. Sasa 3 weeks ago nimeenda na binti yangu kutembea nyumbani. Sasa binti yangu ananiuliza, "Dad, who's that little girl there? Ni nani?" Yani ibidi kwanza nianze kujiuma, nianze kumuelezea vipi. Nikaambia bwana, huyu ni anasaidia saidia kazi hapa ndani. She's now 15. Of course nikaongea naye tena, bwana, unataka kurudi shule? Of course mtoto ambisha, anakataa, yeye hataki kurudi shule. And I was willing to help out with that. Lakini hiyo inaonyesha kiasi gani kwamba ina culture yetu, of course it's more of a child labor kuliko kitu chochote kile, maana hata watoto wa kiume pia wanaathirika na hilo, lakini nafikiri tungeweza kupay attention more kwa watoto wa kike pia kuweza kuwasaidia, ingekuwa ni vizuri. Yani, I just kind of wanted to mention that kwa jinsi ulivyozungumzia mtoto wako, so yeah.
Ruta, Ruta, iliyotokea kwako mimi imeshawahi kutokea.
Ruta ya leo nakosa point kabisa yani, maana wewe nakusikilizaga una point kweli kweli, lakini leo
Ruta, Ruta,
We Mende.
unaruka ruka.
Mende, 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 Ruta. Mimi nilishai kunitokea hiyo unaoisema kwamba nilitoka Dodoma, nafikiri mke wangu akawa wa housemaid yote akawa ameondoka, mke wangu akawa anatafuta binti wa kazi, akaletewa wawili. Nimetoka ninaingia ndani, napaki gari, napokelewa, ninakaa sitting room, wakaja wasichana wadogo, actually wanazidiwa urefu na kijana wangu. Nikamuuliza, hani hawa kina nani? Akaniambia wameletwa na John kwa ajili ya kazi za nyumbani. Nikamuuliza yule binti, how old are you? Akaniambia 16 anakwenda 17. Nikamuuliza na mwingine, nikaambia mke wangu uliuliza umri? Akasema niliwauliza ndo maana sijacommit chochote. Nikasema nikusubiri, nilikuwa najua uko njiani, tunafanyaje? Nikaambia una for your information brother, alirudi mwenyewe cha nyumbani. Kwa hiyo bwana Ruto anasema ni kwamba kuna matatizo mengi ambayo serikali haitilii maanani. Kwa mfano hizo child labor, ma house girl 70%, Nina ni Mpare hapa atajua, ma house girl 70%, 80% wanaofanya kazi mijini ni below 7, 17 years old and this is very very sad. Kwa mimi nakubali na wewe Ruta kwamba kuna hiyo shida, ndio maana nilisema hivi kwamba hawa mafeministi wa kwetu hawa wafanye analysis ya sheria za nchi, kanuni za nchi ambazo zinakandamiza mwanamke, alafu waanze kuzishare kwenye magrupu na waanze kuzishare kwenye social media kama katika maongezi, ili wanasiasa ambao ni policy maker na legislator, wabunge wanakuja humu wengi sana, hata walioko bungeni sasa, wasikilize, kelele iwe kubwa. Na brother, mimi nimenotice research nimeifanya zaidi ya mwaka mmoja sasa, Clubhouse imepindua maamuzi ya bunge, Twitter Space na Twitter imepindua maamuzi ya bunge na maamuzi ya serikali. Nimeona leo sentensi moja kwamba asilimia 64 ya watu walio
Samahani kaka Lema, Kaka Lema, najua wewe binafsi umepata that data.
Ngoma ngoma, zamu yako haijafika dada, subiri.
No, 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 amepata hiyo data.
Hapana, unaingilia, mimi ndo na moderate, kwa hiyo kuwa na subira kidogo. Yaani ndo ufeminist wenyewe ndo huo sasa, yani unataka kuleta undava undava humu ndani hatuwezi kuachia.
Umeona?
Endelea Lema.
Umesikia?
Eric, labda nichomekee kidogo kwa Mr.
Mimi nimenoti
Lema hapo. Unajua kuna vijana pia wanakuja hapa wanapewa kazi za kuchunga ng'ombe, mouse boy, wana chini ya miaka 17.
Yes.
Ungelibeba na hilo kama mwanzo ulivyokuja na ile human right. Asante.
No, Mirerani, mimi nimechimba madini Mirerani na nimechimba dhahabu Singida. Mimi nilikuwa na mgodi Singida, nimechimba Tanzanite mimi Mirerani. Kuna hawa watu wanaitwa manyoka, wanaitwa manyoka, ni watu below 18. Ukienda Singida, ukienda Kyela, ukienda Igunga, ukienda huku maeneo ya Nyarugusu, watu wanaochimba dhahabu actually kuna child labor ya kufa mtu hujawahi kuimagine. This is about human rights. Na wanaochimbishwa dhahabu sio watoto wa kike, ni watoto wa kiume, watoto wa kiume kabisa. Nenda Mererani, nenda, mimi nakwambia mimi practically nimechimba madini mimi mpaka naondoka nchini kwa nachimba madini, nimechimba tanzanite, nimechimba dhahabu, nimefanya hizi industrial mining Tanga, wapi, na I know child labor. Kwa hiyo ndio maana nikasema concern ya mafeminist lazima iwe ni issue ya human rights, kwa sababu ikiwa wao wanapigania tu haki ya mwanamke alafu mwanaume akawa dhaifu, watapoteza test ya life, kwa sababu test ya life inakuwa nzuri wakati watu wote mnakuwa strong katika society. Lakini test ya life ikiwa eti mimi niko sawa alafu Menda yuko sawa sawa, hiyo test inapotea, hiyo test inapotea. Kwa wao wenyewe wanapopigania human rights, ya hiyo human right iende kwa mwanaume, iende kwa mwanamke, iende kwa mtoto, iende kwa mtu mzima, iende kwa mzee, iende kwa mtu ambaye ni disabled. Kwa hiyo nilikuwa nasema nani kwamba shida kubwa tulionayo ambayo unaweza ukafikiri wanawake wanafikiri kwamba wako lonely, na hili ni tatizo. Miaka 6 nyuma mke wangu alikuwa na vikoba vingi sana, ana kikoba hichi, kila mara unamwomba kuwa mama mbunge, jamani, kuwa hapa kuna kikoba chetu, kikoba chetu, kikoba chetu. Siku moja nikamuuliza, wewe una vikoba vingapi? Akanitajia vikoba vingi kweli. Nikamwambia unataka kunyang'anya kiti ni cha ubunge, mbona vingi sana? Baadaye nikaanza kufanya research. Siku moja nikaenda kwenye msiba mmoja, nikasema hivi, nimerealize kwamba maisha ni magumu sana, umaskini unakandamiza sana watu, kwa kuna mbio za maisha za kutafuta ile hata ile daily bread, kwa zimefanya family zimekuwa lonely, zimekuwa na loneliness. Kwa wanawake wanafanyiana birthday wenyewe, utasikia tea party, coffee party, kitchen party, nini party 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 party. Mwanamke anafanyiwa birthday na wanawake wenzake, mwanaume anafanyiwa birthday na wanaume wenzake. Not family, it's no longer family issues. Una realize kwamba katika jamii kuna shida, kuna loneliness, na namna ya kuiconquer hii loneliness ni nini? Una realize kwamba hapa kuna poverty, kwamba mwanamke ana access ya kukopa. Siku moja mke wangu nafikiri akawa vimekuja, akaniambia naenda kwenye birthday Gymkhana. Alipotoka kwenye kikundi wakagawana kama zawadi kwa birthday ya rafiki yao. Nikamwambia hichi kikundi kila siku nasikia vikao vya vikundi na nini na nini mwaka mzima. Yaani kikundi tumekuja na 250,000. Akaambia no, it's just a company, tuna share story, we make a prayer, tunafanya charity. Nikaanza kurealize kuna shida. Nikaanza kufanyia analysis mimi vikundi. Nikamwambia nafikiri kuna shida. Na siku moja nikawa naongea kwenye mazishi fulani. Nikasema nafikiri wanaume tumesahau responsibility zetu na pengine kusahau kumesababishwa na poverty na kukimbizana na maisha, mpaka wakati mwingine tumekosa muda na familia, familia zimekuwa empty, familia zimekuwa na loneliness. Kwa familia kuwa na loneliness, Nina na Nguma nani nani wanaunda kikundi chao, Nina na wakina Neema wanamfanyia Nina birthday, lakini kwenye hiyo birthday mme hataenda. Hiyo ni loneliness, ni loneliness. Sasa ukiangalia hata hizi movements za feminist wanazofanya, Ukiangalia kwamba no, you can just have your life without a man. Loneliness. Sasa hawatakiwi ku afford defeat.
Kaka, God bless. We're not lonely. We've got men.
Na ngoma na amuonye na kuonya kwa mara ya mwisho, subiri mpaka zamu yako itafika.
Please don't do that. Nionye, whichever way you want, and you can throw me off the group, but like any, let's not make a.
Kama vipi basi, kama vipi unaweza ukajikata, si utaki kujizingua kwa sababu feminist wako. Zamu yako haijafika, unamuingilia mtu anaongea. Lema, endelea.
Umesikia? Kwa hiyo loneliness, kwa hiyo loneliness pia imesababisha sana hizi movement na mnashindwa kujua ni loneliness, lakini nakueleza kabisa couples ambao wanaishi vizuri, wana share ideas, wana share economical factors kwenye familia, wana share malezi ya watoto, wana share future na retirement. Ukimpa hizi habari ataona kama hizi habari zinataka kumvunjia nani, zinataka kumharibia 100%. Kwa kimsingi, kuna wakati mwingine a good fighting sio tu kutafuta uhuru wa wewe kuishi kama unavyotaka, ila the good fighting should be kutafuta uhuru wa wewe kuishi inavyopaswa. This is very important, kwamba kuna kuishi unavyotaka na kuishi inavyopaswa. Kuishi inavyopaswa ni zile don'ts and do's, kwa mfano kwenye culture yako. Sasa kuna loneliness vile vile imesababisha movement, kama ambavyo sisi wanasiasa tumekuwa lonely katika masuala ya haki ya katiba na uonevu mahakamani na nchi unavyoona, ikasababisha movement ya kutaka katiba mpya. Sasa katika loneliness katika mahusiano, loneliness katika masuala ya kujadili issues, hata loneliness katika hata couples wanavyokutana ama friendship inajengwaje, lifestyle ikoje, inasababisha hizi movement kwamba no, we can just have fun without men. No, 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 you can have fun without men and men can have fun without women, lakini hilo ni tatizo linakuwa sasa. Ukiangalia kwa mfano Western na Europe, ikawa mfano wako wa mahusiano, ikawa mfano wako wa relationship. Hii Western na Europe hii mimi naijua hii kuna family ambazo zinaishi ile conventional lives. Mimi nimezitembelea na being a politician nimepata access ya kuona watu wengi tofauti tofauti. I say kuna wazungu wamezishika culture na wanaishi ile traditional life na maisha yale maisha respected life kuliko Afrika mara 100. Unapofika ile reception inavyokuwa, introduction inavyokuwa, hawa watu wanaishi conventional and traditional life kuliko Afrika. Sasa vile vile inategemea unataka na kucopy na kupaste kwa staili gani ya jamii katika taifa hilo. Ukitaka kucopy na kupaste wakina Tupac, wakina P Diddy, wakina wherever, wakina nini, wakina Lil Nani, sijui hayo life yao hiyo ni kwamba mtu akipata dola milioni 100 anaenda kusuka rasta za dola milioni 50. Lakini kwenye family za kizungu hizi ambazo tunafikiri kwamba zinaweza nikawa wazungu wana freedom, I say kuna 70% ya wazungu ambao ni traditional ambao wameachieve life, I say wanaishi maisha ya kawaida, maisha ya nidhamu, maisha ya adabu, na kimsingi hata katika connection zao wanakuwa wanatengeneza connection even to their family, wanarecommend bana, sikiliza my son, kama unaweza ukaoa binti wa Ruta, Ruta is a good man, ni mtu anayejali haki za binadamu, nimemsikiliza mara kadhaa, hebu vizia katika ile familia. Hawa watu wanafanya baadhi ya hizo recommendation. Kwa hiyo vile vile tuangalie tuna copy na kupaste hata kama ni Western ama ni Europe, ni society gani ama ni aina gani ya jamii ama ni aina gani ya hao watu ambao tunafikiri wameendelea. Unaweza ukawa una copy na kupaste kwa wasela, una copy na kupaste tabia za wasela walioko Marekani, lakini wazungu. Una copy na kupaste tabia za wasela walioko UK, lakini wazungu. Sasa unataka kucopy na kupaste tabia za tabia gani? Tabia gani? Je, za hustlers? Wanataka copy na kupaste tabia za watu gani? Sasa vile vile katika haya mataifa Kuna watu wana different culture na different na different character. Sasa hawa watu hawataongelea masuala haya. Wife zao wana adabu, wanapika chakula, wananunua grocery chakula, wanapika nyumbani chakula, wanapeleka watoto shule, warudisha watoto nyumbani, wakikaa jioni nyumbani wanadiskasi, wanaomba mezani kabla hawajaenda kulala, wanakwenda msikitini Ijumaa, watarudi. Je, hawa ni watu ambao tuna copy na kupaste? Sasa lakini ukichukulia Isindingo ama ukachukulia Egoli ukakopi zile paste and paste katika maisha ambayo unaona kwenye skrini, unaweza kufikiri hiyo ndo sehemu kubwa ya Ulaya ama sehemu kubwa ya Western. Then una copy na kupaste a very wrong motives. Siku ya mwisho unafikiri uzungu ama ujanja ni mtoto wako kujua English. Kwa mtoto wako anajua Kiingereza, anaongea slang, anakuja Bongo akutana na mtoto aliyesoma ICM, anajua slang, lakini msela alikuwa anashinda Element, anashinda wapi, anashinda wapi, anashinda msela. Kwa wasela wawili wanakutana, mmoja ametoka US, mmoja ametoka Element. Afu wasela wanazaa msela, afu wasela wakizaa msela, wasela watazaa kichaa. Siku ya mwisho nini kinatokea? Siku ya mwisho baba, huyu bwana mtoto wake watu wanasoma, watu wa kusoma international wauni tu, watu wa kusoma. Lakini hata watu wanaosoma international wanaosoma Europe ndio
Lema umeupiga mwingi kweli kweli.
nimeupiga mwingi.
Ah, vibaya mno, umeupiga mwingi kweli kweli.
Yani Lema na Ndai Kilimanjaro, Kilimanjaro sita zile six pack.
We lazima tukupe PhD.
Umesikia?
We sio mchezo.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba brother, nachosema ni kwamba mimi watoto wangu kwa mfano nimetoka Tanzania, nimekimbia Tanzania. Watoto wangu hawakuwahi kuishi Western, ila my kids hawawezi kuwa limbukeni. Mtoto wangu ambaye ana miaka 16 ajui moli tatu nchi hii. Ajui moli tatu. Actually leo mimi nilikuwa discuss na mke wangu nasema huyu tuanze kumforce kwenda hata mjini hivi na hivi na hivi. Ana issue zake ambazo anaziconcentrate, tunajua tumemkeep busy kwenye issue gani bana, do this, do this, do this, do this. Sasa huyu akikutana na mtoto wa Ruta, Ruta mtoto wako akaolewa na mtoto wangu, actually mtoto wako atakuwa amepata dume, kwa sababu sisi tunamfundisha actually hapa tulipokuwa tunaongea mambo ya nini nini, nilimwambia njoo sikiliza, njoo sikiliza. Kwa hiyo nyewe mlivyokuwa mnaongea ana learn.
Brother Lema, kuna siku nilimuuliza binti yangu kaambia, sasa wewe mambo ya ndoa ndoa ye. Akaniambia bwana, mimi kuolewa nitaolewa tu sababu ya kupata tax benefits.
Akasema unajua Ruta, labda nikwambie kitu kimoja.
Anyway, endelea.
Siku moja mimi nilimfuata Askofu Shaw. Nikamwambia askofu, ano askofu anaitwa Askofu Wambura. Kulikuwa kuna harusi inafanyika, mimi nikaomba kuwa msimamizi. Nikakubali kwa sababu ni kijana mpiga picha wa Chadema. Na nikakubali kutoa vintage car zangu zote na nikamwendesha mwenyewe na mke wangu. Nikamwambia mchungaji, naomba hii harusi, nakubali kuwa msimamizi, lakini nageuza formula kidogo. Ifanyike mchana. Ifanyike mchana na watoto wa waalikwa wote, kama ni wana watoto waalikwe. Nikamwita bwana harusi nikamwambia wali wa milioni 1 na Fanta za milioni 1 watakula watoto 300. Hii harusi ili mimi niwe msimamizi lazima watoto waalikwe. Akaniambia mheshimiwa, sikuelewi. Nikamwambia watoto waalikwe, alafu hii harusi nikaingia nikawa kama mwenyekiti wa ile kamati. Kwa hiyo nikabadilisha mambo mengi sana. Watoto wakuja wakula 500,000. Baadaye akaniambia mchungaji, ulifikiria nini Lema? Nikamwambia mchungaji, nimerealize kwamba watoto wetu wanakuwa influenced na relationship za boyfriend girlfriend kwa sababu they don't witness weddings. Kwenye kadi tunazopewa zinaandikwa hivi, watoto tunawapenda lakini tungependa wakae nyumbani. Mtoto wangu anafikisha 18 20 ndio anaanza kwenda kwenye harusi binti. Kwa anaamini a better relationship is a marriage. Aanze kuwa na ile enthusiasm ya kufikiria kumpa babake heshima ya harusi. Nikamwambia mke wangu, sikiliza, ukialikwa harusi yoyote usiku ama send off, tunaenda na mtoto wetu, na tukifika getini wakituzuia kwamba mtoto haruhusiwi, tunaondoka wote. Wedding ya kwanza mtoto wa mke wangu akaenda na ilikuwa ICC.
Dada mmoja alikuwa anaolewa, akaenda na binti yangu akiwa alikuwa na miaka kama 9. Ameenda, binti yangu amekuja nyumbani akabadilisha blackboard yake kuandika ndoto zake, marriage, kuzaa, kuwa na watoto watatu, kusoma, akaandika Yale au ama Harvard, bla bla bla, vacation, retirement home. Akaanza kuandika ndoto yake, akaanza kutamani kumpa mama yake faraja alivyoona sijui kapu la baba, kapu la bibi. Harusi nyingine ilivyokuja, kama mimi nitaenda, tukaenda na kijana wetu. Kijana wetu akaanza kuwa sasa anaongelea, I think that suit was nice, lakini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuinfluence. Sasa tuna influence nini jamii? Tuna influence nini watoto wetu? I say kama kuna kitu muhimu katika malezi ni namna gani una influence watoto wako katika future unayoitaka. Listen, shule zinafundisha mambo ya academic, mambo ya Bunsen burner, mambo ya pi pi 2, sijui kipeo cha pili, mambo sijui ya nini. Maadili na ile passion and drive in hustlers spirit inafundishwa kwenye familia. Was a fundamental commitment ya kutaka kujua watoto wako unataka wafike wapi, waishi vipi. Hiyo kazi haifanywi na shule, hiyo kazi inafanywa katika family level, kunotice movement za watoto wako, kunotice hobby za watoto wako, wanapenda nini, hii itamuinfluence nini, hii company itamuinfluence nini, wanakwenda kucheza wapi, wanasikiliza miziki gani, wanataka nini, wanaenjoy movie gani. Actually kulea ni commitment kubwa kuliko kutunga katiba mpya. Sasa ukishakuwa na situation kama hii katika family, maanake ni kwamba huwezi kuwa disappointed. Sasa kwenye masuala kama haya, mtoto wangu mimi kwa mfano wa kike, anamuona mama yake ni director wa biashara zetu, anamuona mama yake wakati wa kampeni, anamwambia okay, kampe huyo milioni 5, kampe, anaona, lakini anaona mama yake anatii kwa sababu anajua daddy is a master here. Anaona mama yake hivi na hivi na hivi, anaona hivi na hivi. Kwa mtoto anajua kwamba hata kama nitakuwa na elimu kubwa kiasi gani, hata kama nitakuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, lakini ninapokuwa nyumbani kwangu nitampa respect mme wangu. Kwa hiyo usawa mtoto wangu anaofundishwa usawa mtoto wangu anaofundishwa sio usawa wa yeye kuwa kichwa katika familia, ila ni usawa wa yeye kuwa na hekima katika familia, kwamba uwezo wake wa kuwa jasiri na uwezo wake wa kuwa na ushawishi katika familia yake utakuwa based on wisdom and understanding and not based on kuwa mwanamke, kwamba mimi nataka 50-50. Hiyo 50-50 is not even a discussion, kwa sababu my wife in my family and 100% what I have she has. Yani mimi siwezi kuwa na gari eti ni la kwangu, ni la kwetu. Siwezi kuwa na nyumba ni ya kwangu, ni ya kwetu. And they know that, and they believe that, and they see that. Kwa mwanangu na atajua mama yake amewini katika hiyo situation kwa sababu ya practice ya maisha tunaoishi katika marriage, kusikilizana, kuambia we are fighting, we are quarreling, knowing that mimi kuwa activist wa siasa ninaweza nikawa na shida kubwa sana kwenye unaweza kuwa na migogoro mikubwa sana kwamba familia kuna saa haitaki kabisa, inaona kama unawatesa, unawatesa, unawapisha kwenye wakati mgumu. Familia yoyote ya mwanaharakati ingetaka mume wake aache harakati yoyote, mtu asikudanganye, yoyote ile. Ukimuuliza mke wa Mbowe, mke wa Lissu, atakwambia ningetaka mume wangu aache siasa, especially katika nchi za Afrika. Lakini time after time watu wana realize, wanajifunza, wanafanya nini. Kwa mimi nilikuwa nasema jamani, ndugu zangu, diaspora, nyie sio diaspora wenzangu, sababu mimi narudi Bongo, nyie babaki huku, ni kwamba tusi outsource malezi. Hatuna muda kweli kwa sababu ya kukimbizana maisha. Tusiwe na time ya kwenda kufanya shopping na watoto. Wanasema kwamba have time with your kids and don't spend your money. Don't spend your money with your kids. Spend time with your kids. Know them, talk to them, influence them. Familia za Kichaga, nitatolea mfano mimi kwenye tribe yangu, Wachaga wote ambao ni mamilionea leo 90% hawana degree. Vijana wote wa Kichaga ambao wana masters na degree, walioenda Marekani, walioenda Malaysia, walioenda India, wamekuja mjini wamekuwa wajinga.
Wamekuwa walevi, wamekuwa wapuzi, wanakuwa mambo ajabu ajabu, kwa sababu ile driven na passion walionao wazazi wao ambao hawakwenda shule kabisa, Kiingereza hawajui kabisa. Yaani hizi English wanazoongea watoto wetu hizi English wangepewa wazazi wao, wazazi wao wangekuwa na hela kama Elon Musk. Lakini walivyorudi wazazi walisahau kitu kimoja, walifikiri mtoto wake akijua Kiingereza, mtoto wake akisoma Marekani, mtoto wake akisoma Canada, atakuja kuexplore company. Mtoto amekuja anajua Kizungu, anajua kula vanilla ice cream, anajua kuchanganya cocktail ya pombe, anajua kutafuta girlfriend, anajua Kizungu. Mtoto amekuja kuwa source ya kuconsume hela za mzazi wake. Kuna frustration kubwa katika generation inaondoka kwa generation iliyopo, kwa sababu walifikiri watoto wao wakienda Ulaya, wakienda Malaysia, wakienda India watakuja kutake on business waendelee vizuri. Badala yake wamekuwa so disappointed kwa sababu wali outsource malezi kwa shule, wali outsource malezi kwa mahousegirl, waka outsource malezi kwa TV, waka outsource malezi kwa nini. Hatuna muda na watoto wetu kabisa. Mimi ni mfano, mimi binafsi, lakini muda mchache tunaopata na watoto wetu, let's share the fundamental issues and ideas about future and life. Zaidi mambo ya msingi kuhusu maadili. Haijalishi mtoto wako atakuwa na pesa kiasi gani, lakini akiwa ana character bado atakudisappoint. Character is better than money. Naomba nimalizie.
Da, ise, Mende una chote cha nani kwa Lema mimi na
Ah, mwache Mende alale.
Yaani Lema